Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Ijumaa, juma la 34, kipindi cha kawaida, mwaka B, mwaka wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Ufunuo sura ya 21 aya ya kwanza mpaka ya 4 na aya ya 11 mpaka ya 21. Na Injili inatoka katika mwinjili Luka sura ya 21 aya ya 29 mpaka ya 33. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili lilivyoandikwa na Luka sura ya 21 aya ya 29 mpaka ya 33. Akawaambia mfano, utazameni mtini na mitini mingine yote, wakati ishapo kuchipua, mwaona na kutambua wenyewe ya kwamba majira ya mavuno yamekwisha kuwa karibu. Nanyi kadhalika, muonapo mambo hayo yanaanza kutokea, tambueni ya kwamba ufalme wa Mungu u karibu. Amini nawaambieni, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatimie. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni tutafakari maandiko matakatifu kutoka katika Injili tuliyotoka kusikia hivi punde. Na ujumbe tunaopata katika Injili hii ni juu ya ujio wa Kristo. Sehemu hii ya maandiko matakatifu ni mafundisho ya Yesu Kristo mwenyewe kuhusu ishara za mwisho wa dunia na ujio wake Kristo mwenyewe. Tumesikia pia katika Injili Yesu akitoa mfano wa mtini na miti mingine yote, hapa akijaribu kusisitiza na kueleza ya kuwa kama vile tunavyojua kuwa majira ya kiangazi yamekaribia, na tunapoona majani ya mitini yakianza kutoka, vivyo hivyo ishara za kurudi kwake zinadhihirika wazi hadharani. Kumbe tutambue ya kuwa pengine katika maisha yetu tunapitia changamoto mbalimbali na mambo mengi mabaya yanapojitokeza katika maisha yetu, tunaweza kutambua ya kwamba siku za mwisho zi karibu, kulingana na matukio mbalimbali yanayotokea, hasa yale yaliyo mbaya. Inaweza yakawa ni ugonjwa, kukata tamaa, mambo mengine yanayofanana na hayo. Ndugu zangu wapendwa, hatuna budi kumtumikia Mungu na kuwa karibu na Kristo mwenyewe, kwani shida na taabu zitaweza kuisha kama tuna uhusiano mwema na Mungu, kama tupo karibu na Kristo mwenyewe, kwani Kristo mwenyewe ndiye anaweza kutusaidia katika matatizo yetu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, Yesu anaposema ufalme wa Mungu u karibu, ni ishara ya kutimia kwa mpango wa Mungu wa dunia ambao hujumuisha kumalizika kwa enzi ya sasa na kuanzishwa kwa ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu uliojaa upendo, ufalme wa Mungu uliojaa furaha, ufalme wa Mungu uliojaa kujitoa sadaka kwa ajili ya dhambi zetu, ambaye Kristo mwenyewe anajitoa kwetu sisi wanadamu, anakubali kushuka kwetu ili kutukomboa, na zaidi sana anamwaga damu yake kwa ajili ya sisi wanadamu tuweze kupata wokovu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, Yesu anaposema anakuja, anakuja kuwatakatifuza na kuwachukua wale walio wake. Hivyo ni wajibu wako mimi na wewe kujiandaa vyema ili Kristo atakapokuja atukute ni watakatifu zaidi. Na sehemu pekee na namna pekee ya kujiandaa vizuri ni kusikiliza neno la Mungu, kusikiliza mafundisho tunayofundishwa na mababa wa kanisa, mafundisho mbalimbali kutoka katika neno la Mungu na kujipatanisha kwake, Kupitia sakramenti ya upatanisho, sakramenti inayotufanya sisi kujiandaa vyema kuwa na uhusiano mwema na Kristo, kuwa na uhusiano sisi wenyewe wanadamu. Kumbe ndugu zangu wapendwa katika Kristo, Yesu anasema ya kwamba mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Hii ni kusisitiza na kueleza kwamba neno la Mungu ni taa, neno la Mungu li hai, neno la Mungu linaponya, neno la Mungu linafurahisha, neno la Mungu linatuelekeza vile tunavyotakiwa kufanya na kutukataza kuyaacha yale yasiyompendeza Mungu, na linatupa dira ya kuyafikia yale yaliyo matakatifu zaidi. Kumbe hatuna budi mimi na wewe ndugu zangu wapendwa kulifuata neno la Mungu, kufuata lile linavyotueleza tufanye ili tuweze kukaa karibu na Kristo, kwani tukienda mbali na neno la Mungu tutakuwa watu wabaya, hatutakuwa watu wa mwanga, hatutabaki gizani kamwe. Ndugu zangu wapendwa, tunajifunza nini kupitia injili hii ya leo, ambapo tunaelezwa ya kwamba Kristo yu karibu kuja. Ujio wake ni furaha kwetu, ujio wake ni uponyaji kwetu. Kwa wale wasiokuwa na matumaini tunapata matumaini, watu waliokata tamaa tunaacha kukata tamaa kabisa, na tunakuwa na matumaini ya kwamba Kristo atakapokuja atakuwa ni mwanga, atakuwa ni faraja kwetu, na matatizo yote yataweza kuisha. Ni mambo gani tunatakiwa kujifunza kupitia haya? Jambo la kwanza ni kujiandaa zaidi kiroho, kujipatanisha na wale tuliowakosea. Pengine huenda tumeenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Kumbe ni kukaa chini sisi wenyewe kujitafakari ndani ya mioyo yetu na kuweza kujipatanisha na Mungu. Lakini jambo la pili, tuwe na tumaini la kwamba ufalme wa Mungu u karibu kuja, na mfalme huyo atakapokuja Kristo atakuwa ni mfalme wa amani, hana ubaguzi, anamkumbatia kila mmoja wetu. Ujio wake unatupa faraja, ujio wake unatukumbatia, haubagui, unatualika sisi sote tuweze kumjongea Kristo mwenyewe ambaye yeye ni amani na uzima wa milele. Lakini jambo la pili, ndugu zangu, ni kuwa waaminifu kwa neno lake mwenyewe Yesu Kristo, ambapo tunaelezwa na kusisitiza kwamba neno la Mungu halitapita, neno la Mungu litakuwa ni taa, neno la Mungu linakuwa ni mwanga, neno la Mungu linatuhimiza kutenda yale yaliyo mazuri mbele za Mwenyezi Mungu. Kumbe ndugu zangu wapendwa, tunapoendelea kujitafakari na kutafakari juu ya ujio wake Kristo mwenyewe, tujiandae vizuri kiroho ili Kristo atakapokuja duniani aje ndani ya mioyo yetu, atawale maisha yetu, atawale familia zetu, atawale watoto wetu, atawale kazi zetu, atawale maisha yetu kwa ujumla, ili daima tuweze kufurahia utukufu wake katika maisha yetu. Nashukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Emmanuel Francis Rondo wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele